Au kila mmoja na maamuzi yake. Tunataka tukaombe, tunaomba nini? Tunaomba nini kama sisi tunaruhusu milango ya adui kupiga? Kila mmoja ana maamuzi yake kwenye nyumba. Mama ana maamuzi yake, baba ana maamuzi yake. Hakuna kushikamana, hakuna kuambatana, hakuna kukaa chini mkasema kwamba tufanye hiki, tuache hiki. Hamna meeting, hakuna wakati mmekaa kama familia mkazungumza. Kila mmoja anaondoka, anarudi anapotaka, akirudi akikaa dakika 20 ugomvi. Alafu kuulizwa nini mnachogombana? Hakuna. Ni shetani ulisharuhusu ameingia ndani yako. Ni simu mnagombania kwa ajili ya baba nje. Ni message imeingia. Ni chakula cha watoto hujaleta kwa sababu umekuwa nje. Na mama unayesubiri kudaka tu. Na wewe leta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Eh, unakuta mwanamke eti anaondoka kwa mume wake eti mwanamume ameleta chakula. Mlivyoona mlisema mliambiana pale madhabahuni kwamba mimi usipoleta chakula nitaondoka kwako. Mliambiana kwamba nitavumilia katika shida na raha, taabu na ugonjwa. Sasa unaondoka hivyo hivyo. Leta chakula na mume wako ale. Biblia inasema mwanamke bora ni yule ambaye anamfanya mume wake kujulikana malangoni. Mithali 31:29 anamfanya kujulikana barazani kwa wazee. Yaani wazee akitoka nje, wanaume wengine wanamuona ni mwanamume kati ya wanaume, lakini kwa sababu ya mwanamke amemtunza, amefunika mume wake. Sawa, ambao unataka mume wako aonekane kichakoro, yaani aonekane kama ni mwanaume kiroho, aonekane yani unatamani umdhalilishe mume wako. Ni mwanamke wa wapi? Ni wa wapi? Unatamani umdhalilishe mpaka unaona aibu kufuatana naye, lakini unataka kufuatana na wapi? Hiyo sio ndoa. Ndoano tunatengeneza sisi wenyewe. Jiulize wewe mwenyewe kwenye akili yako, unaondoka asubuhi au mume wako ameondoka asubuhi, unamtumia meseji ngapi? Unampigia mara ngapi mpaka arudi nyumbani? Alafu niambie ndoa ina shida, alafu utakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hata salamu. Tusome kitabu cha Wimbo ulio